Yanga ana unbeaten nyingi katika ligi, amefanya vizuri kwa maana ndani, lakini katika kombe la maana ya kimataifa, kwa maana alianza kule klabu bingwa ametolewa, lakini amekuja huko anacheza playoff kesho dhidi ya Club Africain ya Tunisia kule. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kuelekea katika mechi ya Jumatano ambayo wanacheza?
Mchezo kwanza utakuwa ni mgumu sana. Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu when it comes to international competition hakunaga mechi rahisi. Hakunaga mechi rahisi kwenye klabu bingwa, hakunaga mechi rahisi kwenye shirikisho. Kwa hiyo obviously itakuwa ni mchezo mgumu kwa upande wa Yanga na kwa upande wa Club Africain kama opponent wa Yanga. Kikubwa ambacho mimi naweza kukiona au kikitazamia kwenye huu mchezo wa kesho kutwa wa kombe la shirikisho playoff, Young African dhidi ya Club Africain, ni Yanga wao kujipanga. Yanga hao kujipanga kwanza kimazingira, kinyumbani, lazima tutumie home ground advantage. Hiyo haikwepeki kokote duniani. Home ground advantage ndio silaha kubwa sana ya kushinda michezo ya Kiafrika, hata hasa international competition. Yanga hawataki kumess up kesho kutwa. There is no excuse kwamba wapoteze mechi ya kesho. Wanatakiwa washinde no matter what. By any means they should win hiyo mechi ya kesho kutwa. Wafanye wanaweza, management, benchi la ufundi, wachezaji wenyewe, homework zao wafanye vizuri, lakini mwisho wa siku washinde mechi no matter what. Pakiwa kuna giza, mechi washinde. Pakiwa mvua imenyesha, mechi washinde. Pakiwa jua linawaka, mechi washinde. Kwanza nyumbani, kwa sababu ya kule ya tarehe 9 Tunisia hatuyajui mimi na wewe atakuwaje. Lakini first of all lazima ujihakikishie ushindi nyumbani, as we did Simba Sports Club. Sisi once comes to international competition, kila anayekuja hapa, hata Barcelona akija ananyolewa. Hata Barcelona akija na
Mnafaulu wapi? Kuna siri gani ya nyinyi kufanya vizuri kimataifa? Mmekuwa na consistency hiyo ya kufanya vizuri.
Kwanza ni uzoefu. Cha kwanza ni uzoefu, lakini pia ni maandalizi. Maandalizi kwa upande wa benchi la ufundi, wachezaji wenyewe wanakuwa na kiu sana kuonekana kimataifa, sababu ni platform kubwa, dunia nzima inawatazama. Hiyo kiu nao pia inaongeza chachu na morali ya watu kufanya vizuri kimataifa. Lakini nne ni home ground advantage, tunaifanyia kazi vizuri. Yani hiyo kwa Simba kwa kweli huwa tuko vizuri sana. Kwa hiyo katika engo hizo nne ambazo nimekuambia, maandalizi ya wachezaji, benchi la ufundi, kujipanga kwa management, lakini pia home advantage huwa tunaitumia vizuri kuhakikisha kwamba ushindi unabaki nyumbani kwanza, kwa sababu huko sisi hatujui kinachotokea. Hata ulivyoangalia, mimi nishawahi kwenda kufungwa goli 5 na Hilal nyumbani kwake pale Misri. Alikuja kwa Mkapa, mimi nikamnyoa. Nishafungwa na AS Vita 5. Akaja kwa Mkapa nikamnyoa. Kwa hiyo no matter anakuja nani kwangu, awe na ubora kiasi gani, lakini kwangu ukifika lazima unyolewe. Hiyo ndio principle ya Simba. Ndio maana tunafanikiwa na umekuwa ni mwendelezo bora huo. Sasa Young Africa, na mimi nawashauri, hawa ni majirani zetu, ni watani zetu wa jadi. Sisi mpira sio uadui. Na sisi na Simba na Yanga ni watani wa jadi. Mimi na marafiki wengi wana Yanga, tunaongea, tunakula pamoja, tunacheka. Kwa hiyo mimi kwanza nawaombea washinde. Kizalendo, naombea washinde kwa sababu kupita kwao Yanga kiuzalendo, naombea washinde kwa sababu naombea washinde.
Uzalendo, kiuhalisia.
Kwamba kupita kwao Yanga wakiingia hata group stage na huku Simba tumeingia group stage, kuna points tunazipata za kwenye CAF ambazo zinaongeza ranks fulani kwenye international ranks za CAF na FIFA. Kwa hiyo kitimu au kinchi tunasogea mbele, tofauti na Yanga asipo qualify, kwa sababu ukija kuangalia timu nne zimeingia msimu huu, Simba, Yanga, Azam na Geita. Timu mbili tumesha drop, zimedongoka. Kwa hiyo silaha mbili pekee ambazo tumebaki nazo ni Yanga na Simba kufanya vizuri kimataifa ili msimu unaokuja tuingize tena timu zingine nne. Kwa hiyo tukiwa na mwendelezo huu kila mwaka tunaingiza timu nne, vilabu vinne vinafika mbali makundi au robo vyote au hata nusu finali vyote. Timu kitimu kilenki tunasogea. Lakini pia kinchi kama nchi tunasogea kwenye lenki za FIFA na CAF. Kwa hiyo ni advantage kwetu kwa soka letu la Bongo, lakini pia ni advantage kwa soka letu la Tanzania na ligi yetu ya mpira wa miguu wa NBC Premier League. Inaongeza thamani na value ya ligi hii. Itawafanya wawekezaji na scout mbalimbali duniani waweze kuitazama ligi ya Tanzania kama ligi bora barani Afrika na kufungua milango huenda kwa baadhi ya wachezaji kuonekana timu zingine za nje kubwa Afrika na barani na bara la Ulaya kwa ujumla, na hatimaye tukajikuta kama miaka inayokuja 5 10 tukauza wachezaji wengi huko Ulaya, wakawa ikiitwa timu ya taifa inaita wachezaji wengi wanatoka vilabu vya Ulaya kuliko vilabu vya ndani. Kwa hiyo to me ni advantage kwetu. Kwa hiyo nawaombea Yanga washinde, lakini waende na tahadhari kubwa. Ile sio timu ndogo, ni timu nzuri.
Timu imeanza mwaka 1920. Unaona jinsi gani ilivyo kubwa. Nimeshuhudia mechi yao moja, mimi mbili tatu za nyuma wakiwa nyumbani kwao ni hatari. Ile hamasa na shamba shamba na vibe ya washabiki, yani wanaoshangilia kwa baruti, kwa mafataki, yani ukiwa pale nyumbani kwao ni mazingira ambayo yanakufahamisha kweli niko nyumbani. Kwa hiyo Yanga hataki kujenga mazingira rafiki hawa wakifika hapa eti waonekane kwamba kama vile wako kwao. Kwanza takiwa waonekane wako ugenini kweli. Kwa kila kitu, kwamba kweli hapa tuko ugenini. Lazima utengeneze atmosphere hiyo kwamba mpinzani anapokuja kukutana na wewe ajione kwamba kweli niko nyumbani.
Kuambia pale watazamaji kitu gani ambacho unaweza kuambia mashabiki wenzako wa Simba Sports Club pale ambao wanakutizama?
Kwanza naweza kuambia tuipende Simba yetu, tuishabikie Simba, tuisupport Simba popote pale tulipo. Na tujitolee inapokuwa tunacheza mechi za ndani, watu waje viwanjani kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo timu inapata mapato. Lakini pili, wanunue jezi za Simba ili waweze kuiongezea timu mapato iwe na uwezo wa kujiendesha. Lakini mwisho kabisa la kuambia wapenzi watazamaji wa Shutikali TV kubwa kabisa, online TV kubwa kabisa. Ukiingia hapo YouTube kuna platform mbalimbali utaiona. Ni kwamba kitakwimu hii swala la kitaifa sasa. Leo imetoka takwimu ya Watanzania ya sensa
Sensa ya juzi iliyofanyika hapa.
fanyika juzi kitaifa sasa. Tumeongezeka kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita tumeongezeka kwa milioni 16 na laki 8 na ushee wa Tanzania 16 kutoka milioni 48 tuliokuwa sasa hivi tumekuja milioni 16 na ushee.
Milioni 16.
Katika takwimu hizo wanawake wamezidi kutembea kifua mbele, wamekuwa wengi kwa asilimia 51, wako milioni 31 laki 682 laki 7 na 999.
Hatari, asilimia 51.
Hao ni wanawake. Lakini cha kushangaza zaidi katika hiyo asilimia 51, asilimia 39.4 ni washabiki wa Simba.
Asilimia za wanawake au hiyo asilimia zote kiujumla?
Kwa upande wa wanawake, hebu nielewe vizuri.
Kwa upande wa wanawake.
Hebu nielewe vizuri Zadede, hii jambo la kitaifa.
Ndio.
Hii jambo la kitaifa, Watanzania kwa takwimu zilizopo zilizotolewa ya sensa iliyopita, ya sensa iliyofanywa juzi hapa, wanawake wameongoza kwa asilimia 51 dhidi ya sisi wanaume. Kwa maana hiyo wanawake wamekuwa wengi kwa asilimia 51 kushinda sisi wa Kwa wanawake nchi nzima wako milioni 31 point na laki 6 800 999 wanawake.
Wanaume.
Katika hao milioni 31 zaidi ya milioni 24 ni washabiki wa Simba.
Pisi za Simba.
What statistics? Katika hao wanawake leo, katika hao wanawake milioni 31 laki 6 na ushe, wanawake milioni 24 point something ni washabiki wa Simba.
Hizo zimetolewa leo tena.
What statistics? Nakupa tena nyingine hii. Katika asilimia 49 ambao sisi tupo wanaume, asilimia 29.4 ni washabiki wa Simba. What statistics?
Wanaume hao.
Hao wanaume. Kwa Simba sisi ukija kuangalia kitakwimu, overall takwimu kinchi, tuko asilimia 57 ni washabiki wa Simba.
Kwenye hii sensa mpya ambayo imefanyika na takwimu ambayo imetolewa leo.
Hii sasa mtu ambaye ametoka. Simba, washabiki wa Simba peke yake nchi nzima tuko asilimia 57. Hizo asilimia 43 ndo wanagana vilabu vingine vyote 15.
Bana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, huyo ni Dr. Mo Simba na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikunguta upupu. Aga, na hii ni Shutikali TV. Nyuma ya kamera yupo mtu wa Mungu Atibu Shutikali.